Nikukaribishe kwenye hii simulizi ya kuitwa Mazishi Yangu. Ni simulizi kutoka kwake Bwana Ali Mbetu na inaletwa kwako nami msimulizi inaitwa Ankojay Simulizi. Hii simulizi ya Mazishi Yangu ni simulizi inayomhusu kijana Shija. Shija anatueleza mkasa wake wa maisha kwa yale aliyoweza kuyapitia. Ni kwa nini kijana Shija ushuhuda wake huu ameamua tuuite Mazishi Yangu? Basi ungana nami mwanzo mpaka mwisho tupate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea mara baada ya kuonekana Shija akiwa anaitwa Shija. Shija alikuwa anaitwa na Sabina, na Sabina alionekana kama vile anamkimbilia Shija. Sasa tukawa tunajiuliza nini hasa kilichoweza kuendelea, na je, huyu binti Sabina alikuwa na ujumbe gani wa kumweleza kijana Shija? Sasa hapo ndipo tulipoweza kuishia. Basi karibu tupate kuendelea katika hii sehemu ya 5. Karibu. Nikiwa bado namtathmini Sabina, mara nilimwona Sabina akija mbio mbio nyumbani, kitu ambacho kilikuwa kimenishtua sana. Sabina alikuwa ananiita Shija, Shija. Aliniita jina langu hata kabla hajafika nyumbani. Alikuwa akinikimbilia huku akiniita kwa sauti kubwa mno. Nikamuuliza, Sabina, vipi? Mbona inakuwa hivyo Sabina? Kusema ule ukweli, ujue Sabina ulinitisha mno. Na ndipo aliponiambia Shija, Shija. Sabina alisema huku akihema na kisha akawa anashika magoti. Ilionyesha kabisa alikuwa amekimbia umbali mrefu mno. Nikamwambia Sabina, mbona sikuelewi? Kuna nini? We acha tu Shija. Acha tu. Baada ya vitisho vya babako kumetokea marumbano mazito mno. Ilibaki kidogo tu mwalimu mkuu ashikane na Mama Helena. Mama Helena ndiye alikuwa anashabikia wewe ufukuzwe kabisa shule. Lakini mwalimu mkuu amesema lazima ufanye mtihani wa mwisho. Sasa hapo ndipo kazi ilipoanza. Baadhi ya wazazi walitaka wewe usimamishwe kwa wiki na wengine wakitaka wewe ufukuzwe kabisa shule. Sasa ni nini kilichoweza kuamuliwa? Mwalimu mkuu anasema kwamba lazima utafanya mtihani na ile adhabu ya wewe kusimamishwa amesema kwamba ataitengua ili kesho uende shuleni. Na wazazi walisema nini? Mama Helena akamwambia mwalimu ya kwamba akikurudisha shule ataona cha moto, labda sio yeye. Na mwalimu alisemaje? Mwalimu alisema hatishiki na lolote. Kwa hiyo ugomvi uliishaje? Baada ya kugundua kwamba tupo mule na wao wakiendelea kuzozana, walitutimua nje, na baada ya kutoka nje nikaona nije huku. Vipi lakini babako yuko? Baba amekwenda shamba. Babako amesemaje kuhusiana na hukumu kama ile ya wewe kukandamiza wahusika afu hatupewi adhabu, unapewa wewe usiohusika? Lakini Sabina, wewe ndio ulioitoa siri yetu polisi, si ndio? Shija, polisi wanatisha. Baada ya kunibananisha sana maswali mengi, kwa niliogopa kuitoa siri yetu na nikaamua kusema vile. Yaani kweli ulijitahidi kuunda uongo. Sasa Shija, kama wakikuzuia kufanya mtihani utafanya nini? Sina jinsi. Itabidi niende mjini kwa anko nikarudie shule. Sasa msikilizaji, tukiwa tuko hapo katikati ya mazungumzo, sauti ya hodi ilitushtua na tulipoangalia sote tulishtuka mara baada ya kumwona mwalimu mkuu akiwa katika mlango wa kuingilia nyumbani. Sote mimi na Sabina tuliingiwa na uoga mara baada ya mwalimu mkuu kuweza kutukuta pale tukiwa tuko pamoja, wakati nikiwa niko bado na tuhuma za kuwa na mapenzi na Sabina. Haya, mkuu wa shule anatukuta tuko pamoja mimi na Sabina. Nilimwona Sabina uso wake ulikuwa umemshuka kama mchawi aliyekamatwa mchana akiroga. Mimi nilijikaza na kisha nikamkaribisha mkuu wa shule, nikamwambia karibu mwalimu. Hapo nilijikaza kiume kumkaribisha, lakini mwili ulikuwa una hofu. Yaani mwili unaweza nikasema haukuwa wangu. Niliamini kabisa mwalimu mkuu ushahidi sasa ndo alikuwa ameshaupata kwa kile ambacho alikuwa anakisikia midomoni mwa watu. Sasa kilichobakia hapa ni hukumu tu.
Kusema ule kweli msikilizaji, uoga nilikuwa nao na niliamini hata kule kunitetea kwake ni lazima tu atabadili uamuzi wake kwa kuamini kilichosemwa juu yangu kwamba ni kweli. Nikiwa bado nipo katika hali ya kutokujiamini, Sabina vidole vyake vilikuwa vipo mdomoni. Mwalimu mkuu akauliza pale, Shija, babako yuko wapi? Nikasema yuko shamba. Unaweza kunipeleka? Nikamwambia ndio mwalimu. Basi nipeleke. Niliongozana na mwalimu mkuu kuelekea shamba. Sabina aliyekuwa amekosa raha toka mwalimu mkuu afike pale. Niliongozana na mwalimu mkuu hadi shambani. Wazazi wangu walipomwona waliacha kulima. Karibu mwalimu. Asante sana. Una taarifa gani tena? Mbona naona umeongozana na mwanafunzi wako? Kuna mtafaruku umetokea ambao ndio uliweza kunifanya nitengue uamuzi wa kuweza kumsimamisha Shija masomo. Baada ya kutengua ikawaje? Japo nimepata vikwazo vingi kutoka kwa baadhi ya wazazi baada ya kutengua adhabu walioitaka. Wapo walionitolea maneno ya vitisho kwamba sitakuwa na umri mrefu, lazima tu kwamba nitakufa. He? Mwalimu mkuu, nani tena kakutolea vitisho hivyo? Mamake na Helena. Ina maana uchawi wake anafikiria kwamba utafanya kazi kwa kila mtu. Tunajua yule mama ni mchawi, lakini sisi tunamtegemea sana Mungu. Basi mguu huu ni kuja kukutaarifu ya kwamba kesho mwanao inabidi aje shuleni kama kawaida. Nitapambana na yoyote yule atakayetaka kuweza kukwamisha maendeleo ya Shija pale shuleni. Tunashukuru sana mwalimu. Baba na mama walimpa mkono wa pongezi mwalimu mkuu kwa uamuzi wake wa busara. Na baada ile taarifa iliyokuwa imerudisha furaha moyoni mwangu, nilirudi na mwalimu ambaye alinieleza kwamba nizingatie masomo na kuachana na mapenzi. Nilijua yale aliyasema mara baada ya kuniona mimi niko na Sabina. Mara baada ya kuniona na Sabina yupo nyumbani, mtu ambaye nilikuwa natuhumiwa naye kwamba ni mpenzi wangu. Baada ya kuachana na mwalimu nilirudi nyumbani. Ilikuwa ni ajabu, baada ya kufika nyumbani hata sijakaa, Sabina aliingia. Shija, vipi mwalimu alikuwa anasemaje? Nilimwelezea yote iliyosemwa na uso wa Sabina ulijenga tabasamu la matumaini. Oh, afadhali umerudi shuleni. Shija, nikwambie kitu? Niambie. Nilipanga kama wewe usingefanya mtihani na mimi nisingefanya. Ni kwa nini? Shija, siwezi kufanya mtihani wakati mimi ndiye chanzo cha yote. Ningeweza kumzuia hata Helena, lakini kwa vile kichwani hakuna kitu, ningemwacha tu afanye. Siku hiyo nilishinda na Sabina mpaka majira ya jioni na tuliagana ili tukutane shuleni kesho yake. Siku ya pili nilikwenda shuleni na kusoma kama kawaida bila hata ya kutokea tatizo lolote, zaidi tu ya wanafunzi wa kike kuweza kunitania kwamba shemeji, shemeji. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya uzushi uliokuwa maji shuleni ya kwamba ugomvi wa Sabina na Helena ulitokana na mambo ya kimapenzi. Kusema ule ukweli, japo sikupenda maneno yale, lakini kwa upande wa pili nilishukuru Mungu, siri iliyopo kati yetu ilibakia kuwa ya watu watatu. Sabina alikuwa ni msichana wa ajabu, wala hakuona aibu kuwa na mimi karibu, na muda mwingi alikuwa ananisogelea Sabina kutaka kujua baadhi ya masomo yaliyokuwa yakimsumbua. Na kweli Sabina alikuwa yuko makini sana, alikuwa yuko makini mno na masomo, tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimemfikiria kipindi kile, labda matatizo yale yangemchanganya. Nilikumbuka ahadi aliyonieleza siku moja Sabina ya kwamba atahakikisha atakuwa ni mmoja wa wanafunzi watakaoungana na mimi kwenda kidato cha kwanza. Na katika maisha yake yote Sabina aliuchukia sana uchawi, na alinieleza aliingia kwenye uchawi kwa sababu ni shinikizo la wajumbe wa baraza la wachawi kutaka kila mwanachama lazima amtoe mtoto wake mmoja atakayefundishwa uchawi ili wakizeeka wapate warithi, yani kizazi na kizazi. Ilikuwa ni tofauti na upande wa Helena. Helena ambaye alionyesha wazi kuwa katika chama cha wachawi yeye kwake ilikuwa ni furaha, furaha ambayo ilionyesha alikuwa na utamani muda mrefu mno huo uchawi. Nami nilimpa moyo Sabina ya kuwa azidi kumwomba Mungu, ipo siku Mungu atasikiliza kilio chake na ataachana na kazi ile chafu.
Na hata nilipokuwa namfundisha, Sabina alionyesha kweli mwanzo alikuwa akicheza na muda ule, kwa sababu sasa alikuwa ameamua kusoma kweli kweli. Naam, siku ya tatu mara baada ya mimi kurudi shuleni, asubuhi tukiwa katika usafi, baada ya kuhesabu namba, iligongwa kengele kuashiria kwamba tunaitwa. Ilikuwa ni ajabu kwa kengele ya asubuhi kama ile. Wanafunzi wote tulikusanyika ili kuweza kusikia wito ule ulikuwa ni wito wa nini. Baada ya kukusanyika wote, mwalimu mkuu msaidizi akiwa na walimu wenzake ambao wote nyuso zao zilionyesha kuna jambo fulani hivi, kutokana na kila mmoja kuweza kushikilia kitambaa mkononi, na wengi walikuwa wakifuta machozi hivi kwa muda. Nilijiuliza, machozi ya walimu yalimaanisha kitu gani ambacho si cha kawaida? Baada ya kujadiliana pale walimu, mwalimu mkuu msaidizi alisema kwa sauti ya juu kwamba ndugu wanafunzi, kumetokea tatizo zito sana hapa shuleni kwetu, na sio jambo la kawaida kuwaiteni muda huu, lakini imebidi kufanya hivi ili tuwaelezeni kilichotokea alfajiri ya leo. Ni kwamba mwalimu mkuu wakati akitoka kuoga alianguka bafuni na akapoteza fahamu, na ndipo tulipokuja kugundua hatuko naye tena. Kauli ile ilinishtua. Kauli ile ilinishtua kwa kumsikia anayezungumza hayo, lakini sikumuelewa. Hata wanafunzi wenzangu pia walikuwa ni kama hawakumuelewa mwalimu mkuu msaidizi, ni kama vile hatukumuelewa. Mwalimu mkuu msaidizi akaendelea kusema, wanafunzi, shule yetu imepata msiba mzito. Mwalimu mkuu hatunaye, amefariki dunia alfajiri hii na mwili wake uko hospitali ya wilaya. Kauli ile ilieleweka vizuri kabisa katika sikio la kila mmoja aliyekuwepo pale. Kilio cha wanafunzi kilitawala shuleni, huku walimu nao wakishindwa kabisa kujizuia kwa kuungana na wanafunzi kumlilia mwalimu mkuu. Sabina alikuwa kama kapigwa na butwa. Sabina hakulia, bali macho alimtoka pima. Alinishika mkono na kunitoa kwenye kundi la wanafunzi waliokuwa wakilia kwa kujitupa chini kwa uchungu mno. Nikiwa bado nimepigwa na butwa, nisielewe nini kilichotokea. Tulipofika pembeni, Sabina alinieleza kitu, akaniambia, Shija. Nikamwambia nini? Mama Elena alichomfanyia mwalimu mkuu ni kwa ajili mwalimu mkuu aling'ang'ania wewe kukurudisha shuleni. Nikamwambia Sabina, ina maana mwalimu mkuu hajafa? Hilo sijajua mpaka nihudhurie kikao cha wachawi. Nikamwambia sasa Sabina, kama mwalimu mkuu kafa kwa ajili yangu, unafikiri mimi nitaweza kuendelea kusoma? Shija, kwa nini usisome? Kwa vile hakuna ushahidi wa wewe kuwa na kosa zaidi ya chuki tu za watu. Sasa hivi utasoma tu, labda afe mzee Manoni. Una maana gani? Sikukuua au wanaweza wakakuchukua kwa uchawi? Kwa sababu siku hizi mambo ya vitisho usiku yanakutokea kwani? Nikamwambia hapana. Basi sasa hivi wachawi ni wanakuogopa. Wanakuogopa kama ukoma, na ndio maana Mama Helena alitaka ukose masomo ili iwe njia ya kuweza kukukomoa. Shija, tuondoke turudi nyumbani. Hali ya hapa shuleni haieleweki. Sasa hali hii itaendelea mpaka lini? Na kwa nini kwa hili mzee Manoni asilikemee? Hata mwenye sijui, ila Shija nataka kukueleza, wachawi wote lao ni hilo moja. Ni ajabu kwako mzee Manoni amekuwa akikukingia kifua tofauti na kesi zote zilizowahi kufikishwa kwake. Watu wengi wamechukuliwa misukule kutokana na chuki au hata kuuawa na kuliwa nyama kwa ajili ya ugomvi mdogo tu. Yakiletwa mashtaka kwake, yeye anapitisha. Lakini nashangaa kwako mzee Manoni amekuwa na kukingia sana kifua. Unafikiri ni kwa ajili gani mzee Manoni amekuwa akinitetea sana mimi? Mzee Manoni amekuwa akikutetea wewe kwa sababu maalum. Kuna siku nilisikia mzee Manoni akisema ya kwamba shida yake kubwa ni anataka kukurithisha mikoba yake ya kichawi. We Sabina. Kweli Shija? Mzee Manoni anataka kufanyaje? Shija, ukweli ndo huo. Hakuna njia iliyo salama kwako ya kukufanya wewe uendelee kuwa salama hata baada ya mzee Manoni kufa. Ili wewe uwe salama ni kujiunga kwenye chama cha wachawi, Shija. Sabina, una uhakika gani na hayo unayosema? Lakini Shija, Huna njia salama, kwa vile unajua siri nyingi za wachawi, hivyo hawawezi wakakuacha hivi hivi. Lazima watakulazimisha uingie kwa nguvu tu, la sivyo watakuua ama watakugeuza msukule ili usitoe siri yao. Sabina, mbona unanichanganya? Kumi kuna siku mimi Mzee Manoni atanieleza hizo habari. Haupo salama Shija. Salama yako ni lazima ujiunge na wachawi. Utakuwa kama sisi. Mimi sipendi kuwa mchawi, lakini nipo kwa usalama wangu, japo nafanya makosa mengi. Cheo cha mama yangu ndicho ambacho kinanilinda. Sabina, kwa Sabina unanishauri nini? Hebu kwanza tuondoke ile eneo la shule ili tuache kwanza mipango ya msiba wa mwalimu ikiendelea. Naam, msikilizaji uweze kuamini, tuliondoka eneo la shuleni, eneo ambalo lilikuwa limezizima kwa vilio vya wanafunzi kumlilia mwalimu mkuu. Mpaka tunaondoka eneo la shuleni bado akili yangu haikuwa imeelewa nini kimetokea. Sabina alinipeleka sehemu yetu tulipokuwa tukipenda kwenda siku za nyuma, kila tulipokuwa tunatoka shuleni majira ya jioni. Tulipofika kwanza tulikaa chini ya mti kwa kila mmoja kukaa kimya kwa sekunde kadhaa kabla kutamka neno. Shija. Naam. Najua una vita nzito ambayo kwa wewe mwenyewe usingeiweza. Hata kama ungemweleza baba yako bado ungepotea kama alivyopotea kaka yako. Najua Sabina. Siamini na sitaamini ya kuwa mwalimu amekufa kwa amri ya Mungu. Nitafanya kila niliwezalo ili niujue ukweli. Sabina alisema kwa msisitizo huku macho yakigeuka rangi kwa kilio. Nikamwambia Sabina, sasa utafanya nini kama mkuu wa shule bado yuko hai? Sijajua, lakini nitapata jibu endapo nikipata uhakika kwamba kweli yupo. Kwa hiyo unataka kuniambia mwalimu mkuu hajafa? Inawezekana. Si rahisi kumuua kwa haraka vile, lazima tu atakuwa amefichwa sehemu. Unafikiri nikimweleza mzee Manoni atusaidie kumtoa mwalimu mkuu alipofichwa atakubali? Siamini. Hii ni bahati yako tu Shija. Hawezi kufanya hivyo kwa kila mtu. Mimi nawafahamu watu wengi hapa kijijini waliokufa katika mazingira kutatanishi. Niliwakuta wamegeuzwa misukule. Hakuna aliyewatetea. Na ndio maana hata mwenyewe nashangaa mzee Manoni amekuwa na kukingia sana kifua. Sasa kuna faida gani kulindwa na mzee Manoni kushindwa kunisaidia? Shija, wachawi hawana marafiki. Mchawi hana rafiki. Siku zote rafiki wa mchawi ni mchawi mwenzie. Na ndo maana nikakueleza mwisho wa yote ni wewe kuingia katika chama chetu. Nataka kukuhakikishia Shija, siku ukiingia utashangaa. Hutokuwa na uadui na wachawi kwa vile umeshakuwa mwanachama unayetakiwa kulindwa hasa hasa kwa uchanga wako. Nisikilize Sabina, mimi sipo tayari. Mimi nikimaliza tu huu mtihani nakimbilia mjini kwa mjomba, sionekani mimi hapa kijijini. Utafanikiwa kama hutokuwa na muhuri kichwani, lakini kama muhuri utakuwa nao, upo nao kichwani mwako, eneo lolote utakalokimbilia watajua we ni mtu wao. Sabina, unataka kuniambia kila sehemu kuna wachawi? Shija, kila kona ya dunia kuna wachawi, na wao huwa wanawasiliana kwa ishara na alama zao. Kweli kuna kazi nzito. Sasa nitajuaje kama mimi nina muhuri kichwani? Hebu vua shati lako nikuangalie. Kweli msikilizaji, nilifanya kama nilivyoelezwa na Sabina. Nikakagua pale, yani Sabina akanikagua mwili wote na kisha aliniamuru nivae lile shati. Na baada ya kuvaa tulirudi kukaa tulipokuwa tumekaa. Nikamwambia, vipi Sabina, muhuri wa kichawi nao? Shija, pole sana. Pole nini? Nimeuona muhuri wa kichawi unao, na inaonekana walikuweka zamani sana bila wewe kujua. Ah, Mungu wangu. Sasa Sabina, nitoe basi, wala tosiofu. Nitajaribu kukufuta litakapoingia giza.
Nitakushukuru sana Sabina, nitakushukuru. Shija, sema tu sina uwezo. Ningekuwa na uwezo kama wa mzee Manoni, hakuna mtu ambaye angekugusa. Lakini vitu vidogo vidogo na vijua, mara nyingi huwa namuuliza mama bila kujua kwamba nina maana gani. Mi Shija, uwezo wangu mi ni mdogo sana, sina nguvu. Lakini haya ya mambo madogo mi naweza nikayatatua. Nashukuru sana Sabina. Sabina, nashukuru sana kwa wewe kujitolea kwa ajili ya maisha yangu, na hata sijui nikulipe nini. Unajua cha kunilipa Shija. Shida yangu mimi tukiwa wakubwa nataka tuoane. Tulikaa kule porini mpaka majira ya jioni tuliporudi pamoja. Nilipofika nyumbani nilishangaa kuwakuta wazazi wangu wako nyumbani. Baada ya kuwaona wazazi wangu, uchungu wa kifo cha mwalimu ulinijaa sana moyoni mwangu. Japo Sabina alisema kwamba bado yeye haamini kama mkuu wa shule ni amekufa kifo cha moja kwa moja. Shija, ulikuwa wapi mwanangu? Nilikuwa shuleni baba. Mwalimu amefariki. Hapo nilisema kwa uchungu huku chozi likinitoka. Tunajua. Shule gani wakati wanafunzi wote wameruhusiwa mapema? Baba, ni kweli tuliruhusiwa mapema. Nilitaka kwenda hospitalini lakini nilishia njiani. Ulitaka kwenda hospitalini kufanya nini? Kumwona mwalimu. Kwani mmeelezwa kitu gani pale mstarini? Tulielezwa kwamba mwalimu mkuu amefariki dunia. Shija, kama mwalimu mkuu amefariki dunia, ulikuwa unakwenda hospitalini kufanya nini? Nilikuwa naenda kumuona, siamini kama mtu ataanguka na kufa tu bila ugonjwa wowote ule baba. Mwanangu Shija, pole sana kumpoteza mwalimu wako. Asante mama. Baada ya mimi kubadili nguo nilikaa pembeni ya baba, baba ambaye alikuwa akinitafakari mno. Kifo cha mwalimu na maneno aliyoyasema siku alipowafuata kule shambani, kuwaeleza kwamba mimi natakiwa kurudishwa shuleni, na onyo lile lilopewa la kufa na mama Helena. Maana mama Helena alimpa onyo mwalimu mkuu ya kwamba kama utamrudisha Shija basi wewe hutoliona jua la kesho asubuhi. Na ndicho kilichotokea. Mama Shija, unataka kuniambia kifo cha yule mwalimu mkuu wa kina Shija kina ukweli wa yale matamshi aliyoyatamka mama Helena? Mme wangu, mimi hata siamini. Huenda ni kauli tu ya hasira, lakini bado siamini ni yeye aliyefanya vile. Lakini watu wale, mke wangu, si unawajua kama ni wachawi? Niwajue kwani mimi mwenzao? Lakini mme wangu unaniuliza maswali gani? Ila naamini kila kifo cha mwanadamu kina wakati wake, wala sio nguvu ya mtu. Kama ni kweli ndiye aliyehusika na kifo cha mwalimu, mzigo wa dhambi yake ataubeba yeye. Mama Shija, wachawi unadhani wanajua hilo kwamba kuna adhabu anatakiwa aibebe yeye? Wachawi kazi yao kubwa ni kuharibu na sio kutengeneza. Mme wangu, siku ikifika watajua faida ya hayo wanayoyafanya. Baada ya mazungumzo kuhusu kifo cha mwalimu mkuu, mama alikwenda jikoni na kuniacha na baba tukiwa tunaendelea kuzungumza. Naam, msikilizaji, siku ya pili wanafunzi wote tuliungana na walimu kwa ajili ya kumwaga mwalimu mkuu wetu pale nyumbani kwake kabla ya kumsafirisha kumpeleka kijijini kwao. Katika siku ambayo nilihisi maumivu makali mno moyoni mwangu, ilikuwa ni ile siku hasa hasa wakati ambapo tulipokuwa tunamwaga mwalimu mkuu kwa kumwona kwa mara ya mwisho. Niliamini kifo cha mwalimu mkuu kilikuwa ni katika utetezi wake kwenye elimu yangu. Nilijua kabisa kifo kile cha mkuu wangu wa shule, aisee, kile kifo kilikuwa changu kilichozuiwa na mzee Manoni, na wakaamua sasa kuitoa roho ya mwalimu Makungu bila hata ya kosa lolote.
Nina imani kabisa ilikuwa ni siku yangu ya kwanza kuhisi moyo ukitaka kupasuka na kupiga kelele ambayo niliamini kabisa ndizo zilizokuwa zikipunguza maumivu makali ya uchungu wa kumpoteza mwalimu mkuu ambaye alikuwa ni mtetezi wangu siku zote za uhai wake. Nililia mpaka nilipoteza fahamu. Nilipokuja kushtuka, nilijikuta nimelala kwenye kitanda na mkononi nilikuwa naongezewa maji, yani drip. Pale palionyesha ni hospitalini. Nikiwa na tafakari ilikuwaje kuwaje, muuguzi alinisogelea na akaniuliza, "Unaendeleaje kijana?" Nikasema si jambo kiasi. "Unakumbuka ulipatwa na nini?" Muuguzi huyu aliponiuliza hili swali, nilitulia kwa muda, nilivuta kumbukumbu, lakini sikukumbuka chochote. Nilitikisa kichwa nikamwambia sikumbuki chochote. "Unaitwa nani?" Nikamwambia naitwa Shija. "Mara ya mwisho ulikuwa unafanya nini?" Nikatulia tena kuvuta kumbukumbu taratibu, na ndipo nilipokumbuka mara ya mwisho tulikuwa tukiuaga mwili wa mkuu wa shule kabla kuusafirisha kwenda kwao kwa mazishi. Kwa sauti ya chini sana nikamweleza ule muuguzi, nikamwambia nakumbuka. Akaniambia unakumbuka nini? Nikamwambia nilikuwa na uaga mwili mwalimu mkuu. Inaonekana peke yako ndiye uliyekuwa ukimpenda mwalimu wako. Nikasema kwa nini unaniuliza hivyo? Hii ni kutokana na maelezo wakati unamuaga baada ya kuiona sura yake. Uliangua kilio kilichopelekea ukapoteza fahamu kwa masaa 7. Nikasema Mungu wangu. Akasema ndio, na ndio maana nilikuuliza ulikuwa ukimpenda sana mkuu wako wa shule. Nikasema tena sana, na bado siamini ni mtu anadondoka na kufa. Ni jambo la kawaida kitaalam, kilichomuua mwalimu wenu ni shinikizo la damu na sio kitu kingine. Na kama ninavyosikia labda kauawa kichawi. Lakini vipimo vinaonesha baada ya kupatwa na mshtuko mishipa ya damu ilipasuka na ikapelekea umauti wake. Nikasema hata hivyo mwalimu mkuu alikuwa ni mtu muhimu sana maishani mwangu. Bila yeye leo hii mimi nisingefika hapa. Nitaendelea kumlilia siku zote za maisha yangu. Unamfahamu Sabina? Sabina? Sabina gani? Hapo nilishtuka kusikia jina la Sabina. Sabina unayesoma naye darasa moja. Kama huyo kwa nini sasa nisimfahamu? Unamfahamu kivipi? Ni kama mwanafunzi mwenzangu. Na sio zaidi ya hapo. Nikamwambia, Nesi, mbona unaniuliza hivyo? Kuna nini kwani kimetokea? Sabina na yeye yuko hapa. Nikasema yuko hapa anafanya nini? Jana baada ya wewe kuanguka na kupoteza fahamu, kutokana na maelezo ya mashuhuda, walisema ya kuwa alifikiri umekufa, alipatwa na mshtuko na kuanguka chini, kitu kilichopelekea yeye Sabina akapoteza fahamu. Kwa mliletwa kwa pamoja, lakini yeye aliwahi kuzinduka, na alipozinduka aliendelea kukulilia huku akisema kwamba hakubali. Hakubali nini? Hata sisi wauguzi hatujui. Lakini baada ya kumweleza unaendelea vizuri, ndipo Sabina alinyamaza na akawa na hamu ya kukuona kwa kuamini kabisa tunamdanganya kwamba wewe umeshakufa. Alikuwa anaamini hivyo. Nikasema Mungu wangu, mbona Sabina na matatizo? Amkose mwalimu, hata mpenzi ni lazima achanganyikiwe. Huyu muuguzi aliponiambia hivyo sikumjibu kitu. Ambaye muuguzi huyu alikuwa ni mcheshi na mpole. Alinijulisha wazazi wangu wapo nje pia. Aliwaruhusu kuja kuweza kuniona, huku mama akionekana kuchanganyikiwa vibaya mno. Mwanangu Shija, ni unaendeleaje baba? Nikamwambia mama, mimi si jambo. Pole sana mwanangu. Najua ulikuwa ukimpenda sana mwalimu wako. Wakati mama anayezungumza hayo, muuguzi aliwaeleza ugonjwa wangu si mkubwa, ila nitakuwepo pale hospitalini mpaka siku ya pili kwa ajili ya uangalizi. Baada ya maelezo yale, muuguzi aliwaomba wazazi wangu wanipatie tiba ili nipumzike. Kwa vile chakula kilikuwa kimeletwa, nilikula kwanza na kisha muuguzi alinidunga sindano na akaniomba kupumzika. Baada ya muuguzi na wazazi wangu kuondoka, nilibakia na mawazo mengi mno. Ajabu sikumfikiria mwalimu mkuu aliyesababisha niwe pale, zaidi tu nilijikuta namfikiria mpenzi wangu Sabina. Nilijiuliza, Sabina ananipenda kiasi gani kufikia kutaka mpaka kufa kwa ajili yangu? Bado moyo wangu haukuwa na kitu ambacho ungeweza kuridhika kukitoa kwa ajili ya Sabina, ili nilingane naye kwa moyo wake ambao anajitoa kwa ajili yangu. Niliamini kabisa kama Sabina angeanguka wakati wa kumwaga mwalimu mkuu, kwa upande wangu nisingeweza kufanya kama alivyofanya yeye Sabina.
Kwangu ni lazima ningeona aibu kumlilia Sabina kwa vile tayari shuleni tulijulikana sisi ni wapenzi. Lakini nilijiapiza nitamuonesha kwamba najali chochote alichokifanya na atakachokifanya. Dawa nilizodungwa zilianza kufanya kazi na kichwa kilianza kuwa kizito na usingizi ukanichukua. Nilipokuja kuzinduka nilikuwa kama nipo ndotoni. Mkono ulikuwa ukinipapasa usoni. Nilipofumbua macho kweli alikuwa ni Sabina, na Sabina aliponiona nimeamka alishtuka. Ah, vipi? Nilimuuliza kwa sauti ya chini mno Sabina. Unaendeleaje Shija? Mimi si jambo, sijui wewe. Mimi ni mzima mpaka nimekuja kukuona, basi ujue nipo fiti. Nashukuru Sabina. Hata mimi niko fiti, kama si muda basi ningeruhusiwa leo, lakini kesho mpaka saa 4 hivi nitaruhusiwa. Hata mimi nilitaka kuruhusiwa nikaomba tutoke pamoja. Sawa mama. Siku ile muda wote tulikuwa tuko pamoja mpaka usiku ulipoweza kuingia, na kila mtu alienda kulala kwa ajili ya kusubiri siku ya kesho yake kuruhusiwa. Wakati tukiwa tuko hospitalini, tulipata taarifa za kushangaza tulipoambiwa ya kwamba maiti ya mwalimu mkuu iliyopelekwa hospitalini na kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti usiku wa kuamkia siku uliotolewa mwili wa marehemu hospitalini kurudishwa nyumbani, mwili wake ulikutwa nje ya chumba cha kuhifadhia maiti wakati chumba kikiwa kimefungwa mlango. Ile iliwafanya madaktari washtushwe na lile tukio ambalo halikusambaa sana kutokana na kwamba dokta mkuu alitaka taarifa zile zisisambazwe, na wengi waliamini ile ni nguvu za giza, ushirikina ulikuwa umetumika. Kufikia kusema huenda mwalimu mkuu hakufa, nilijikuta nikiungana na kauli ya Sabina, lazima mwalimu mkuu atakuwa tu amefichwa, hakufa. Mpaka tunaondoka hospitalini hapakuwa na taarifa zozote za ukweli wa lile tukio. Wapo walioamini ni kwamba kuna imani za ushirikina, na wapo waliosema habari hizo ni za uongo za kupotosha jamii, waamini kwamba mwalimu mkuu hakufa bali kachukuliwa kichawi. Baada ya kurudi nyumbani, nilianza maisha yangu mapya bila mtetezi wangu. Niliamini kabisa kwa kipindi kilichokuwa kimebaki nilitakiwa kuwa makini sana ili nifanye mtihani wangu wa mwisho bila tatizo. Kama kawaida, niliendelea kuwa karibu na Sabina ambaye alionyesha kunijali sana. Katika uchunguzi wake wa kifo cha mwalimu mkuu, Sabina alinieleza ukweli ya kwamba mwalimu mkuu aliaga dunia. Pamoja na uchawi kutumika kumuondoa duniani, lakini wachawi walishindwa kuchukua maiti yake ambayo ilikuwa ni nzito kuliko kawaida, kitu kilichowafanya waachane na maiti ya mwalimu. Shija, naam. Mwalimu mkuu kweli alikufa, na maiti yake ilipopelekwa hospitalini, nia ya wachawi ilikuwa ni kumchukua kule kule hospitalini, wakiacha tu kivuli chake. Wachawi walifanikiwa kumtoa katika chumba cha kuhifadhia maiti, lakini walipofika nje, ajabu ya mwaka, wakati wanataka kumbeba ili waondoke naye, mwili wa mwalimu mkuu ulikuwa ni mzito kama vile kajengewa chini. Wachawi walihangaika kumtoa pale chini, wakatumia kila mbinu, lakini mwili wa mwalimu mkuu uliendelea kuwa mzito usiobebeka. Huwezi kuamini Shija. Kidogo alfajiri wakute pale hospitalini, waliamua kuondoka na kuacha ule mwili nje ya chumba cha kuhifadhia maiti. Na asubuhi mhudumu wa chumba cha maiti alishtuka kuona mwili wa mwalimu mkuu upo pale nje wakati mlango ulikuwa umefungwa, na ndipo alipoita watu walioshangaa ule mwili. Waliubeba na wakaurudisha sehemu ulipokuwa umehifadhiwa mwanzo. Sabina, yote haya ulikuwa unajua, mbona hukuniambia mapema? Shija, nilikuwa sijui lolote. Si unajua siku hizi mimi sina kinga ya safari za hatari. Walikwenda peke yao na hata waliporudi walikaa kimya. Siku tulipotoka hospitalini nilimuuliza mama kuhusu taarifa zilizozagaa hospitalini ya kwamba mwili wa mwalimu mkuu ulikutwa upo nje ya chumba cha kuhifadhia maiti. Mama alinijibu ni kweli, na ndipo aliponipa huo mkasa ambao haukuwa mgeni kwangu, kwa sababu matukio kama yale tumeshakutana nayo mengi tu. Mengi kivipi? Yaani mnakwenda kubeba miili ya watu na ibebeki? Ndiyo. Maiti kugoma kubebwa sio iko tu. Muda mwingine mpaka kaburi linawaka moto tunashindwa kuichukua maiti. Kwa nini sasa inakuwa hivyo? Mara nyingi watu wa aina hiyo wanakuwa wamezindikwa kwenye maiti zao, haziwezi kuchukuliwa na wachawi. Sabina, kama wamezindikwa, sasa kwa nini wanakufa? Shija, nataka nikueleze jambo moja. Huenda unalijua ama hulijui.
Hakuna mwanadamu anayeweza kumuua mwanadamu mwenzie ila kwa ruksa ya Mungu. Sabina, ni Mungu gani anayeruhusu mtu amuue mwingine? Shija, hata mimi nilitatizika nilipoelezwa hivyo, na mwanzo nilijua mtu anaweza kumuua mtu. Nafikiri kuna siku nilikueleza msukule huwa anakufa, eh? Ndio nakumbuka. Basi katika maisha ya mwanadamu kila kiumbe kina siku yake ya kufa, ila unaweza kufanikiwa kumuua kupitia siku yake, na hapo unapata dhambi ya kuua. Lakini hata usingemgusa, ipo tu siku angekufa. Kwa hiyo mwalimu amekufa au ameuliwa? Kifo cha mwalimu mkuu, muhusika mkuu ni mamake na Helena. Washirika wake walishiriki pia, na baada ya kufa walitaka kumla nyama, lakini wameshindwa. Sasa wamemuua mwalimu mkuu, wamepata faida gani? Kuna faida. Mchawi ni ana roho mbaya tu, roho isiyokuwa na huruma. Maneno ya Sabina yaliniongezea hofu moyoni, na nikaamini kama mama Helena amefanikiwa kumuua mwalimu mkuu, hawatashindwa kuniulia wazazi wangu. Wasiwasi wangu mkubwa ulikuwa ni kutokana na siku ya kikao. Aliwatishia wajumbe na mwalimu mkuu ambaye baadaye alijirudi, kitu kilichosababisha kifo chake. Wasiwasi wangu ulizidi kuamini kabisa ya kwamba kinga ya wachawi niliyopewa na mzee Manoni wasiniguse nilikuwa nayo peke yangu. Kwa wazazi wangu bado nilikuwa na wasiwasi kama kweli mwalimu mkuu ambaye ilisemekana alikuwa na kinga ya mwilini, lakini mwisho wa siku alipatikana na wakamuondoa duniani, sembuse baba yangu ambaye siku zote yeye haamini uchawi. Lakini siku zilikatika na muda ukawadia tukafanya mitihani. Nakumbuka siku ya mtihani Sabina alikuwa akisumbuliwa sana na kichwa, kitu kilichofanya afanye mitihani kwa shida mno. Tulipomaliza, Sabina alinielezea kwamba mtihani huu hakuufanya vizuri kutokana na kichwa kilikuwa kinamsumbua kufikia hatua ya kuacha baadhi ya maswali. Nilimpa pole Sabina na nilimwahidi kama maswali mengine amejibu basi anaweza kumsaidia kafaulu. Sabina alinishukuru na kisha tukarudi nyumbani. Njiani Sabina alishangaa kujiona yuko sawa na kichwa chake kilikuwa kimepona kabisa. Sabina aliniambia, Shija, hiki kichwa si bure, subiri, aliyefanya jasho litamtoka. Nasema ugonjwa wa Sabina ulinishtua mno, kichwa kunyamaza mara baada ya kutoka tu katika eneo la shule. Nilijiuliza, aliyefanya vile lazima atakuwa tu ni Helena, hakutakuwa na mtu mwingine, na kama ni Helena vita yao itakuwaje? Wasiwasi wangu ni kwamba Sabina angemfanya kitu kibaya Helena ambacho kingechukua muda mrefu kusahulika akilini mwa watu. Shija, mimi nikifeli, nakwambia ule kweli, mimi nakufa na mtu. Shija, nikifeli nakufa na mtu, yani waombe mimi nisifeli. Sasa utamjua ni nani? Kuna mwingine zaidi ya mama Helena na mchawi asiyekuwa na haya? Lakini si ulisema kwamba mama Helena anamuogopa mama yako? Ni kweli, ndio maana nashangaa. Lakini au una malaria? Shija, acha kujitoa akili. Malaria gani ya darasani tu? Hata mimi bado niko njia panda. Sikiliza Shija, kila dakika hasira zinanipanda na kuhakikishia mpaka kuna kucha utasikia jambo. Jambo gani? Lile la mwanzo dogo. Hili nakwambiaje, watokota maiti. Nisikilize Sabina, hupendi uchawi, kwa nini unapenda kuua? Kwa nini usiwasamehe tu ili uweze kujipanga upya? Maisha yako si kumuua Helena, bali ni kujipanga kwa ajili ya hatima ya baada ya mtihani. Ni kweli Shija, lakini nimekuwa nina hasira sana pale mtu anaponigeuka kwa kutumia ukaribu wetu. Okay, sawa. Najua inauma, lakini wakati mwingine hebu izuie nafsi yako kutenda mambo mabaya. Sawa Shija, nimekusikia. Sitafanya nililokusudia kuyafanya, lakini nitamshikisha adabu. Sabina, hebu mshukuru Mungu kwa hilo jambo ili kuupa moyo wako uhuru wako. Shija, leo nashangaa kila unalolizungumza linaniingia, afu najikuta napoa, yani kama maji vile mtungini. Nashukuru Sabina sana kwa kunielewa, nashukuru mno. Hapo niliagana na Sabina, kila mtu alielekea kwao. Nilipofika nyumbani nilijawa na mawazo mengi mno juu ya kilichomtokea Sabina ndani ya chumba cha mtihani, na mara baada ya kutoka chumba cha mtihani kichwa chake kilipona. Unajua, nilijiuliza sana, kama wachawi kwa wachawi wanachezeana, mimi watanifanya nini? Lakini ulinzi wa mzee Manoni ulinipa kichwa kufanya mambo yangu bila wasiwasi wala kutokewa na mauzauza usiku.
Siku zote nilikuwa nalala vizuri na kuamka vizuri. Hapakuwa tena na vishindo, ngoma wala njozi za kutisha. Siku zilikatika huku wanafunzi wote tuliomaliza darasa la 7 tulikuwa tukisubiri majibu kwa hamu kubwa mno. Hatimaye siku ilifika, matokeo yakatoka. Shule yetu ilitoa watoto 14, mimi nikiwa ni mmoja wa wanafunzi waliochaguliwa, lakini kwa bahati mbaya Sabina hakuwamo. Kukosekana kwa Sabina kuliniumiza sana, na hata mwenyewe pia Sabina aliumia vibaya mno mpaka ikampelekea alie sana. Nilimbembeleza sana Sabina kutokana na kutokuchaguliwa kuendelea na masomo ya kidato cha kwanza, na nilimweleza ya kwamba kuna maisha baada ya shule. Ningeweza kusema labda wazazi wake wangeweza kumsomesha shule za kulipia, lakini haikuwa hivyo. Maisha yetu ya kijijini tuliyajua sisi wenyewe. Wacha kuferi, hata walioshinda tu wengine tulishindwa kuweza kujiunga na kidato cha kwanza kutokana na ukata wa maisha kijijini. Wapo waliofaulu na wakashindwa kuendelea na masomo. Nilichaguliwa nijiunge na shule ya mjini ambayo ilichukua wanafunzi waliofanya vizuri. Kutokana na kwamba tunapokaa mpaka mjini kwa baiskeli ni mwendo wa robo saa au lisali moja kwa miguu, nilifurahi kusoma shule ile kutokana na kwamba ilikuwa na sifa za ufundishaji mzuri, tofauti na shule nyingi za kata zilizokuwa zina walimu wachache. Kuchaguliwa kwangu ilikuwa ni furaha kubwa mno kwa familia yangu, na hata Sabina naye alisema amefarijika kutokana na kufaulu kwangu. Akaniambia, Shija, heri nimekosa mimi, ningeumia sana kama ungekosa wewe. Nikamwambia Sabina, nashukuru, lakini ndoto zangu hazikutimia. Ndoto zipi Shija? Nilitaka tufaulu sote na siku moja tuweze kukisaidia kijiji chetu. Shija, kijiji hiki hakitaendelea milele. Kwa nini? Na wachawi wa hapa utawaweka wapi? Ushawahi kuona kijiji chenye wachawi kikiendelea? Unataka kuniambia wachawi wa hapa hata maendeleo hawataki? Shija, uchawi ni uharibifu, uchawi ni kikwazo. Hivyo basi kila atakayejifanya anajua kijijini hapa lazima afe. Unataka kuniambia kwamba Samueli aliyefungua duka mwaka juzi ule alifariki mara tu baada ya wiki moja kupita tangu azindue lile duka lake? Unataka kuniambia kwamba aliuawa na wachawi? Shija, Samueli mbona akufa? Aligeuzwa msukule. Makubwa. Wakati tukizungumza na Sabina, Sabina alionyesha kuna kitu kinamsukua, yaani kinamsukuma sukuma, yani kinamsukua sukua, yani moyoni mwake. Niligundua hilo, nikamuuliza Sabina, kuna kitu kinaonekana usoni mwako. Una tatizo gani na kuomba uniambie? Hakuna kitu Shija. Hapo Sabina alinikatalia, lakini huku akiwa anaangalia chini. Nikamwambia hapana Sabina, kuna kitu, wewe sio mgeni kwangu. Shija, sina jinsi, lazima niseme ukweli. Kweli matokeo haya yameniumiza sana. Mara baada ya kujua sababu ya kuumwa kichwa. Niliumwa kichwa ili niweze kufeli. Ah? Sababu gani Sabina? Shija, mwanzo nilijua labda Helena na mama yake, kumbe sio. Yaani siamini alinifanyia hivi, sikumtegemea hata siku moja katika maisha yangu. Nani alikufanyia huo mchezo mpaka ukafeli? Ni mamangu. Mama? Unamaanisha mamako mzazi? Ndiyo. Wewe Sabina? Ndiyo Shija. Ah, Sabina, hebu acha utani bwana. Shija, naomba uamini ninachokisema. Huo ndo ukweli wenyewe. Sabina, unajua tunazungumzia jambo la umuhimu. Usilete utani bwana. Najua huwezi kuamini. Siku zote kikulacho kingoni mwako. Amini aliyenifanyia ule mchezo mbaya ni mamangu mzazi. Ah, sasa alifanya vile ili waje? Kulikuwa kuna siri nzito ambayo mwanzo niliona aibu kukwambia, lakini kutokana na umuhimu wako kwenye maisha yangu sina budi kukwambia tu ule ukweli. Shija, siku nilipotoka shuleni baada ya mtihani na hali iliyonitokea baada ya mtihani, nilikwenda kumweleza mama huku nikitangaza vita na familia kina Helena. Ajabu, mama alinipinga na kuniomba afanye mambo yake ili amtambue mbaya. Jibu alilonipa lilinikatisha tamaa. Alikueleza nini? Eti alinieleza sijarogwa na mtu, ile hali ilinitokea kwa hofu ya mtihani na kuniomba niachane na familia ya mama Helena. Na pia Shija, naomba nikuombe samahani kwa kutokukueleza mambo yaliyotokea siku za hivi karibuni.
Baada ya mtihani, familia ya Mama Helena ilikutana na familia yetu kuondoa tofauti zilizotokea. Niliwakubalia mdomoni, lakini Helena niliapa kwamba yule ni adui yangu milele mpaka siku ambayo mimi naingia kaburini. Sabina, Sabina, hebu nisikilize. Sabina, nataka kukueleza, adui wa leo ni rafiki wa kesho. Kila mwanadamu ana upungufu wake, hivyo sio vizuri kumchukia mtu milele. Tumefundishwa kusamehe ili tusamehewe. Ni kweli Shija. Shija, hivyo uko tayari kumsamehe Helena? Ya. Nipo tayari. Na nilikwisha kumsamehe kwa muda mrefu sana. Shija, wewe ni mtu gani usiyejihurumia? Mtu alitaka kukutoa sadaka, leo hii unamsamehe? Sabina, adui wa leo ni rafiki wa kesho. Kumbuka Helena huyo huyo ndiye aliyeshirikiana na sisi kumtoa kaka yangu kwa kujitoa kwa hali na mali. Kama jana alikuwa ni rafiki, leo adui, basi kesho atakuwa ni rafiki mwema zaidi. Shija, wewe ni kiumbe wa ajabu sana. Sio kiumbe wa ajabu. Siku zote ubaya ukilipwa jema, ubaya hukosa nafasi, hivyo humfanya aliyetenda ubaya ajidharau na kuiga tabia njema. Kwa hiyo unanishauri nimsamehe kutoka moyoni? Ndio maana yangu. Nitajitahidi kufanya hivyo. Ulisema kwamba mama yako ndiye aliyekufanya uumwe kichwa wakati wa mtihani. Ili sasa iweje? Nisifaulu ili niolewe. Wewe ulijuaje kama alifanya vile ni mama yako? Baada ya matokeo ya darasa la 7 kutoka, mamangu alizungumza na mtu bila kujua kwamba mimi niko ndani, na nilimsikia akijisifia njia aliyoitumia kwamba mimi kufeli mitihani ili niolewe. Na baada ya matokeo harusi iliandaliwa. Bwana anayetaka kunioa anatoka wilaya ya Bariadi, mkoa wa Shinyanga. Tena ananioa kwa ng'ombe 30. Wewe ulijuaje? Baada ya kusikia vile, nilisubiri mgeni aondoke, na ndipo nilipomwangushia kilio mama kwa kitendo chake cha kuniroga ili nisifanye mtihani vizuri ili niolewe. Mama alinieleza kufanya vile alikuwa na maana kubwa, kwa vile nikiolewa nitakuwa nimejitoa kwenye mtandao wa kichawi na kunifanya niishi maisha ya amani. Wewe uliamua nini? Sikuwa na jinsi, kwa vile mtihani nimeshindwa, uwezo kunisomesha hakuna, wameamua niolewe ili kunitoa kwenye mtandao wa kichawi. Wacha nikubali. Au ulikuwa unanishauri nini Shija? Japo kitendo cha mama yako sikukipenda. Nilipenda kukuona ukiwa kwa sehemu ya maendeleo ya kijiji chetu. Lakini hata ulichokiamua si kitu kibaya. Kitakufanya uishi maisha ya amani. Msikilizaji, mara baada ya kuagana na Sabina, nilirudi nyumbani nikiwa nina mawazo mengi juu ya kitendo alichokifanya mama Sabina kwa mwanae. Nilijua sababu kubwa ya watu wa vijijini hawathamini elimu zaidi ya mali, wakiamini wakimuoza binti yao wa kike wanapata ng'ombe. Niliamini kabisa ng'ombe 30 ni mtaji mkubwa katika maisha kijijini. Nilijua wingi wa ng'ombe katika mahari ya Sabina ulitokana na rangi yake ya weupe. Katika kabila la Wasukuma, wanawake weupe wana thamani kubwa katika mahali, tofauti na wanawake weusi. Wiki moja kabla ya kuanza kwa shule, Sabina aliolewa na kuhamia Bariadi na kuniacha mimi nikiwa niko mkiwa. Sikuwa na jinsi. Nilijipanga kuanza masomo ya sekondari. Namshukuru Mungu nilianza masomo yangu vizuri, huku nguvu zangu zote nikizihamishia huko. Uwezo wangu wa kimasomo niliokuwa nao shule ya msingi niliuendeleza shule ya sekondari. Hali ya maisha ilikuwa ni ya kawaida, hapakuwa na kikwazo chochote hapo awali wakati nikiwa niko shule ya msingi. Mauzauza ya kichawi yalikoma kabisa. Siku moja nikiwa natoka shule, nilishtuka kukutana na Helena njiani. Moyo wangu uliripuka na kujua si rahisi binti yule kuja kwangu kwa heri. Nilipomkaribia, nilimpita bila hata kumsemesha. Wazo la haraka lilikuwa ni baada ya kumpita nitimue mbio. Shija! Sauti ya Helena kuniita na kunifanya moyo wangu ulipuke kwa hofu. Sikumjibu, nilikaza mwendo ili nitimue mbio, lakini Helena aliendelea kuniita. Shija, najua mimi ni adui yako mkubwa. Pengine usingependa kuniona machoni kwako, ila nakuomba unisikilize kabla ya kuamua lolote lile kwangu. Maneno ya Helena yalinifanya nipunguze mwendo ili nimsikilize anataka kusema nini. Nilisimama naye alikuja mbele yangu na kunipigia magoti. Shija, Najua kiasi gani nimekufanyia mambo mabaya ambayo hutakiwi au hayatakiwi kufanywa kwa mtu mwenye ubinadamu. Nakubali nimekosea Shija. Nakuomba unisamehe kwa yote niliyoyafanya kutaka kukuondoa duniani. Sio mimi. Kila nilichokifanya kilikuwa ni shinikizo la mama na washirika wenzake. Nililazimishwa na nilipokataa walinitishia kunitoa mimi kafara. Kwa kweli niliogopa na kutii amri yao, lakini naamini maisha yako ni marefu, kwa kila hila imeshindikana na leo hii bado unaendelea kuishi. Shija, wewe ni kiumbe wa ajabu ambaye sijawahi kumuona chini ya hili jua. Pamoja na yote nilokufanyia kwa kunijua mabaya yangu, lakini bado hukutaka kulipa kisasi kama Sabina. Sikuamini siku ambayo Sabina aliponieleza dhamira yake mbaya moyoni mwake juu yangu. Lakini wewe ndiye uliyebadili moyo wake na hatimaye amerudisha urafiki wetu. Nimekuwa na wakati mgumu mno kusimama mbele yako kuomba msamaha kwa kuona aibu. Huwezi kuamini. Leo ni siku ya 5. Nasimama maeneo hayo kukusubiri, kutaka kukuomba msamaha, lakini kila nilipokuona ujasiri ulikuwa unanipotea. Nilikuwa naamua kujificha nyuma ya mti na wewe ukipita bila kujua kwamba mimi nipo sehemu hii. Shija, nimejiuliza hali hii ya kukosa ujasiri wa kukueleza itaendelea mpaka lini? Kama nina uwezo wa kwenda kumtoa mtu ndani mwake au kumfukua maiti kaburini, kwa nini nishindwe kuweza kusimama mbele yako? Lakini nimeamini kazi ile hujaa nguvu za kichawi na sio mtu kamili. Tofauti na mimi kusimama mbele yako bila nguvu za kichawi. Kweli uso wa mwanadamu umeumbwa na aibu. Shija, napiga magoti mbele yako, mimi Helena, na kuomba msamaha kutoka chini ya uvungu wa moyo wangu. Na kuahidi alilolifanya Sabina ndilo nitakalolifanya kuhakikisha na kuwa salama siku zote. Najua sasa hivi upo salama sana baada ya adhabu aloitoa mzee Manoni kwa wote waliotaka kuweza kugeuza kitoweo. Ninavyokukueleza hapa, mtoto kakangu mwezi jana tu ametolewa sadaka kama faini ya kile alichotaka kukufanyia. Shija, nipo tayari kwa lolote utakalotaka mimi nifanye, hata ikiwa zaidi ya alilotaka kunifanyia Sabina, niko tayari. Nimekutendea mambo mabaya ambayo hukustahili na hata mimi sistahili kusimama mbele yako. Lakini moyo unanisuta, lazima nisimame ili unipe hukumu inayolingana na kosa langu. Nakuomba unisamehe sana Shija. Maneno ya Helena yaliyofanya moyo wangu usisimke na kujikuta nikitokwa na machozi. Niliamini alichokisema kilitoka moyoni mwake na kuzidi kuamini adui wa jana ni rafiki wa leo. Machozi yangu yalizidisha kilio kwa Helena. Helena ambaye alijikuta akikaa chini bila kupenda huku akinishika miguu yangu. Shija, najua roho inakuuma kila ukiniona mbele yako. Unatamani kunirarua na kunila nyama, na kuomba uamini hili nilisemalo. Mimi Helena na baadhi ya wasichana wa hapa kijijini tumekuwa tukilazimishwa kuingia kwenye uchawi bila ya kupenda kwa kisingizio cha kurithi mikoba ya wazazi wetu watakapozeeka. Tumekuwa tukifanyishwa mambo ambayo nafsi zetu hazitaki. Lakini siku zote ukifanya kazi mbaya kwa muda mrefu, hatimaye unajikuta umeingia na unakuwa ni mshiriki kamili usiokuwa na chembe ya huruma. Sabina kabadilika hivi karibuni baada ya kuzama katika penzi lako. Lakini Sabina ndiye aliyeongoza kwenye mambo mazito, hasa hasa ya kufukua maiti za watoto, kutoa mimba za wanawake ambao hujiona wana mimba na mwisho wa siku huzaa vitu vya ajabu. Kweli nimeamini penzi kitovu cha uzembe. Sabina toka kuwa na wewe alijikuta akikiuka miiko ya uchawi na hata akawa yuko tayari kwa lolote. Kilichomsaidia Sabina ni uwezo mkubwa mama yake, tofauti na mimi. Nataka nikueleze kitu kimoja Shija. Baada ya zoezi la kumtorosha kaka yako kushindikana, nilitakiwa nitolewe kafara. Mama yangu aliwapigia magoti ili nisiliwe nyama na walikubali kunisamehe, lakini kwa sharti kubwa nililopewa kuhakikisha nafanikisha kukua na ili ugeuzwe wewe kuwa msukule. Shija, ile ilikuwa ni siri ambayo hata Sabina hakuijua. Nina imani angeijua mapema nisingekusogelea. Kwa ukaribu wetu, Sabina alinipa siri ya kuwa ngozi ya kinga ya safari za hatari alikupa wewe ili kukukinga. Kwenye kamati ya wachawi alisema ameidondosha. Kwa vile Sabina alikuwa akiaminika kwenye safari zote walimwamini, kwangu niliona labda ni uongo kuniambia amekupa. Ni kweli amepoteza. Lakini vikwazo vya kukupata vilinifumbua macho na kufanya upelelezi na nikaamini kumbe ni kweli. Na hapo ndipo nilipobahatika kukipata kipande cha ngozi na kuondoka nacho.
Tukiwa na uhakika wa kukupata, lakini kwa maajabu makubwa siku tulipokuja tulishangaa kutokukukuta. Nilijikuta nikichanganyikiwa na nikajiuliza wewe ni kiumbe wa aina gani Shija? Nilianza kukata tamaa ya kukupata na ndipo nilipotumia njia ya kukutafuta mchana. Bahati nzuri nilikukuta umelala ndani na nikakulisha dawa za kichawi ili ufe. Shija, Sabina kweli aliapa kuyatetea maisha yako. Aliweza kuyaokoa tena maisha yako kwa kukutapisha dawa za kichawi, na aliamini kupitia ugonjwa wako basi tungekupata, na kweli tulikupata. Lakini bado Sabina aliokoa maisha yako kwa kupeleka taarifa kwa mzee Manoni. Shija, mimi Helena leo hii na kuomba kuanzia leo unione kiumbe kipya niliye msafi mbele yako, na ninakuahidi kuyafanya yote aliyoyafanya Sabina, pengine mara mbili yake. Baada ya kumsikiliza Helena aliyoyasema, mengi hayakuwa mageni kwangu zaidi ya kuyafunua tu kwa kina. Yaani nilikuwa nayafafanua kwa kina. Niliamini ni muda mwingine sasa wa msamaha kuchukua nafasi yake. Nilimshika mabegani na kisha nikamnyanyua. Nilimtazama Helena aliyeanza kuvimba macho kwa kilio. Nikamwambia Helena, abe Shija, mimi nimekusamehe. Kweli Shija? Kweli kabisa. Au unanifurahisha tu? Nikamwambia Helena, nilikusamehe toka siku ya kwanza nilipojua dhamira yako kwangu. Na imani msamaha wangu ndio uliomfanya Mwenyezi Mungu naye anilinde. Amini kweli nimekusamehe. Tumefundishwa kusamehe 7 mara 70 ili nasi tusamehewe. Asante Shija, umenipa funzo maishani mwangu. Kwa hiyo umeachana na uchawi? Nilimuuliza swali langu hili, lilimfanya Helena kwanza anyamaze kimya, akawa anatazama chini. Nikarudia swali langu la awali. Nikamwambia Helena, mbona unijibu? Kwa hiyo umeacha uchawi? Shija, nashindwa nikujibu nini ili uweze kunielewa. Helena alinijibu kwa sauti ya upole akiwa bado ameangalia chini. Nikamwambia Helena, lolote utakalonieleza nitakuelewa. Na kuomba unieleze, umeacha uchawi au bado? Nikikueleza kwamba nimeacha uchawi nitakudanganya. Ila kwa asilimia kubwa sitashiriki kwenye kazi za kichawi. Muda wangu mwingi ninautumia kuhakikisha usalama wako, japo kwa sasa najua huna tatizo lolote kutokana na mzee Manoni kusimamia hilo. Nisikilize Helena. Najua una kazi nzito ya kuweza kuibadili tabia ulioizoea, lakini kila kitu kina mwisho wake. Chukia uchawi, mwisho wa siku Mungu atakutoa bila wewe kuweza kujielewa. Shija, nitajitahidi kufanya hivyo. Tuliongozana na Helena kurudi kijijini. Njiani tulizungumza mengi, yakiwamo yale tuliyoyafanya wakati tukiwa tuko marafiki. Na tulipofika kijijini tuliagana, kila mmoja alikwenda kwao. Nilipofika nyumbani nilijikuta nikijawa na mawazo mengi mno juu ya maneno ya Helena ya kuniomba msamaha. Hivi ni kweli au ni ananigeresha tu? Japo nilikuwa na wasiwasi wa maneno yake, kuiona yanaweza kawa kweli kweli, au maneno yake yalikuwa ni ya kupandikiza tu ili kuniteka kimawazo na kunifanya kitu kibaya zaidi. Lakini moyo wangu ulijawa na ujasiri kwa kuamini kile nilichomweleza Sabina, amsamehe Helena kuwa adui ya jana anaweza kuwa ni rafiki mwema wa leo. Kwa nilijikuta nikimwamini Helena kwa kauli yake ya kutaka kuniua ilitokana na shinikizo la kutolewa yeye kafara. Kwa nilijikuta nikimwonea sana huruma Helena. Siku zote pamoja na ubaya aliyotaka kunifanyia, lakini bado niliyakumbuka mema aliyoweza kunifanyia pale alipojitolea kwa hali na mali kumtorosha marehemu kaka yangu. Badala kujionea huruma mimi, nilijikuta namuonea huruma Helena kwa maswaibu yote aliyoyapata. Aliponia tundu la sindano kuuawa na Sabina. Kumbe hata angemua angekufa na siri nzito mno moyoni mwake ambayo ilionyesha mimi ndiye muhusika mkuu. Niliamua kusahau yote yaliyopita na nikaamua sasa kuganga yajayo kwa kumwona Helena ni rafiki yangu mwema aliyetaka yani sijui nisemaje. Ila tu nilimwona Helena ni rafiki mwema kwangu. Siku zote niliamini mwenye uwezo wa kuuchukua uhai wa mwanadamu ni Mungu pekee na si nguvu za kiza wala mashetani. Siku zilikatika. Niliendelea na masomo yangu vyema kabisa, huku nikionekana zile nguvu nilizokuwa nazo shule ya msingi nimezihamishia sekondari. Nilikuwa ni mmoja wa wanafunzi tegemezi kutokana na uwezo wangu niliokuwa nimeuonesha darasani. Ulinifanya niwe maarufu sana shuleni. Wakati wa likizo kubwa, mama alinieleza mjomba ananiita mjini. Nilikwenda kwa mjomba ambapo nilijua muda wangu nitautumia kusoma. Jioni ya siku niliyofika, mjomba aliniita pembeni na kutaka kujua yale niliyomweleza kuhusu kumleta marehemu kakaangu akiwa hai, yale mambo yaliishia wapi? Mjomba akaanza kuniambia, "Anko, mbona kimya, zile harakati zako za kumleta kaka yako ziliishia wapi?" Swali hili la mjomba lilikuwa ni zito. Nilijikuta nimebakia tu kimya nisijue niseme nini. Sikuwa na cha kumweleza kwa kuamini kabisa kila nitakachomweleza ndio atazidi kuniona mimi ni muongo. Shija, sina kuuliza, si ulisema kakako hajakufa, yuko wapi? Mjomba, kuna mtu alinihakikishia, lakini mwisho wa siku alisema ya kwamba alikuwa akinidanganya. Hapo nilitengeneza uongo ili kuficha siri nzito ya kifo cha kaka nilichokishuhudia kwa macho yangu. Kwa hiyo kaka yako hayupo hai? Nikasema ndio mjomba. Lakini si ulituhakikishia kwamba ulimuona wewe akiwa yuko hai? Mjomba, niliodanganya tu kwa vile kuna mtu alinihakikishia kamuona akiwa yuko hai na kuniahidi kwamba atamtoa nije kwako nimtafutie nafasi. Yeye alinijuaje? Aliniuliza kama kuna mtu aliye mbali na kijiji ili kumtoa tumlete huku. Na nilimueleza kwamba upo wewe mjomba wangu, na ndipo aliponieleza nije nikueleze kwa kunihakikishia kwamba atamtoa. Na hata nilipokuja hapa nilikuwa najiamini kutokana na kauli zake alizokuwa ameniambia. Hebu nisikilize mjomba, sisi tulijua huo ni uongo tu, lakini tulikukubalia ili kukuridhisha, lakini hakuna kitu kama hicho mjomba bwana. Kaka yako alikufa na tukamzika, na hata mwenyewe ulishuhudia. Nikasema ni kweli mjomba. Yaani mpaka hapo sikuwa na jibu zaidi tu ya kukubali kosa langu, huku nikiendelea kuificha siri nzito mno moyoni mwangu. Niliamini kama ningemweleza ukweli mjomba ya kwamba kakangu hakufa, ila tayari wachawi wameshamla nyama na wamemla nyama wakati ambapo tulikuwa tunapanga kumtorosha, bado mjomba asingeniamini. Baada ya likizo nilirudi kijijini kujiandaa na msimu mpya kuingia kidato cha pili. Kama kawaida, nilikutana na Helena ambaye alinionyesha ushirikiano wa karibu sana. Muda wote nilipokuwa nipo nyumbani tulikuwa tuko pamoja. Huwezi amini msikilizaji, kila nilipotoka shuleni nilimkuta njiani akinisubiri na tunarudi naye mpaka kijijini. Siku zilikatika huku nikiendelea kufanya vizuri katika masomo yangu, kiasi cha kila mmoja kunibashiria mimi nitafanya vizuri katika mtihani wa mwisho kwa kupata Division 1. Nilipofika kidato cha 4 katika mwezi wa 7, miezi mitatu kabla ya kufanya mtihani wa kumaliza kidato cha 4, naikumbuka siku hiyo wakati natoka shuleni nikiwa katikati ya shamba, sehemu iliyokuwa haina nyumba. Wingu zito lilitanda kuonyesha muda wowote ingeshuka mvua kubwa mno. Nilijikuta niko njia panda, kurudi shuleni ni mbali, kwenda nyumbani ni mbali. Lakini kwa vile nilikuwa na kwenda nyumbani, nilikaza mwendo kwa nyumbani kabla mvua haijaweza kuteremka. Huwezi amini, sikufika mbali. Mvua iliyoambatana na upepo mkali ilianza kunyesha. Nilianza kukimbia, lakini upepo ulikuwa ni mkali mno, ulioambatana na mvua ulinifanya nisione hata mbele. Niliangalia mti wa karibu ambao niliamini kabisa utanisaidia kupunguza ile kasi ya upepo, japo kwa mvua ile aise, mti huu usingeweza kabisa kunizuia mimi nisiloe. Nilisogea chini ya mti wa mwembe huu mkubwa na kisha nikajibanza upepo mkali, lakini mvua iliendelea kuninyeshea. Mfuko wa madaftari wote uliloa pamoja na madaftari yote yaliyokuwa ndani yake. Kwa muda mfupi tu giza zito likatanda, yani kama vile usiku wa manane. Nilijikuta najiuliza, hiki ni kitu gani? Sikuamini. Muda wa saa 9 alasiri nilipotoka shuleni mpaka kufika eneo ambalo mvua iliponikutia, sio muda mrefu kiasi cha kuwa kuna giza zito kama lile. Nikiwa bado niko chini ya mti nikiomba Mungu aniokoe na hili janga, Nilishtushwa na sauti za watu wakicheka mfululizo. Nilitetemeka. Uoga ulinitawala. Nilikumbuka mambo niliyoyasahau ya kusumbuliwa na wachawi. Sauti za vicheko kila dakika zilizidi kuongezeka na kufanya ziwe kero masikioni mwangu. Kutokana na sauti kuwa kubwa iliyokuwa ikiumiza mpaka ngoma za masikio yangu, nilishindwa kuelewa sauti zile zinatokea wapi. Pia giza zito ndilo lililoweza kunichanganya zaidi. Nilijiuliza kile kilichonitokea ni nini? Kama ni wachawi, ina maana wamekaidi amri ya mzee Manoni? Mbona bado ananifatafata? Sauti zile zilizidi kusogea karibu yangu na kufanya nione kama vile ngoma za sikio zikitaka kupasuka. Wakati huo mvua ilianza kukatika, lakini ubaridi ulikuwa ni mkali ambao ulifanya nianze kutetemeka na meno yakaanza kugongana. Kutokana na uoga, nilijikunyata kwenye mti bila kujua sauti zile zinatokea wapi, mbele yangu au nyuma yangu. Huwezi amini hadi haja ndogo ilinitoka. Mara sauti zile zilianza kupungua huku zikisogea mbali kabisa na mimi. Nilibakia bado sijui nini hatima ya maisha yangu, na baada ya muda sehemu ile ikawa kimya, ikaacha sauti za vyura na bundi ambaye sauti yake niliifahamu kutokana na kuelezwa na babangu. Hiyo ilitokana na siku moja kusikia juu ya nyumba yetu sauti ya ndege iliyokuwa ngeni kutokana na tabia yangu ya uwindaji. Nilifahamu karibia sauti za ndege wengi tu, lakini sauti ya bundi ilikuwa inanitisha kwa kujua ni kwamba ni ya uchawi ambao wachawi wengi huamini katika habari nzuri. Sauti ya bundi ilinitisha kwa kujua ni ya uchumvi ambayo wengi huamini haina habari nzuri. Unapoisikia sauti ya bundi, wengi wanaamini hiyo ni kitu kibaya. Nikiwa niko bado chini ya mti, kiza kilikuwa kimetanda. Niliamua kuondoka sehemu ile kutokana na macho yalikuwa yamezoea giza, na nikaanza kuiona njia, lakini nilikuwa naiona kwa shida mno. Nilitembea nikiwa nimejikunyata kutokana na baridi, baridi ambayo ilikuwa ikipuliza na kunifanya mpaka nguo zangu zilizokuwa zinatota maji ya mvua kuzidi kuwa ni za baridi vibaya mno. Kuna muda, msikilizaji, naomba niseme ukweli, nilitamani kulia, lakini niliamini kulia sio suluhisho la tatizo langu. Zaidi tu ninatakiwa nipambane na hili tatizo. Nilijipa moyo nikatembea kufuata njia ambayo niliamini kabisa ilikuwa ikielekea nyumbani. Baada ya mwendo mfupi nilisikia kitu kama ngoma mbele yangu, ilikuwa inakuja upande wangu. Ilibidi badili njia, nikaingia kwenye mashamba, japo sikujua nikipita kule nitatokea wapi. Hasa hasa kutokana na kwamba kulikuwa kuna kiza kilichokuwa kimetanda. Ajabu ya Mungu, nilipoingia tu kwenye yale mashamba, milio ya ngoma ndio ilikuwa inazidi kunifuata. Digidi, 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 digidi. Sikukubali kushikwa kirahisi. Nilianza kutimua mbio, nakimbia lakini mbele sioni. Kila nilivyokuwa nikikimbia ndivyo ngoma na zenyewe ndio zinazidi kunifuata kweli kweli, tena zinakuja kwa kasi upande wangu. Nilizidi kuchanganyikiwa. Nilichanganyikiwa, msikilizaji. Kuna kipindi nilifanikiwa kuikimbia sauti ya ngoma ambayo nilikuwa naisikia kwa mbali, kwa vile nilikuwa nimekimbia kwa muda mrefu bila kupumzika, huku nikipiga mieleka nikianguka baadhi ya sehemu mwili wangu, kusema ukweli. Hata begi lililokuwa na vitabu ambalo niliona kama mzigo, yani begi sio begi, mfuko uliokuwa na vitabu, nilikuwa naona ni mzigo mzito. Kwanza nilisimama huku nikitweta. Sehemu hizi za mbavu zilikuwa zinachoma kunifanya kwamba sasa niiname kidogo. Nilishika hivi magoti nikawa na hema kwa shida mno, kutokana na kwamba nilikuwa nasikia maumivu makali mno ya kichomi. Kila nilipokuwa napumua nilikuwa napata maumivu makali mno ya kichomi. Nilijikuta nikijitahidi sana kupumua kwa shida sana ili nisiongeze maumivu ya mbavu, kwa sababu kichomi kilikuwa kimenikamata mno.
Nikiwa katika ile hali ya kukata tamaa, nilishtushwa na vicheko ambavyo vilionyesha hivi vicheko haviko mbali na mimi. Sasa wakati najiandaa nikimbie tena, hapo kumbukeni hali yangu ni mbaya kutokana na kwamba nilikuwa nahisi maumivu, ghafla kizunguzungu, kifua na kinyiki kama kinanibana. Nikaanza kuondoka lile eneo kwa shida. Naondoka hapo nachechemea, angalau nipate sehemu nijifiche, kwa kuamini kabisa sitafika mbali kutokana na kwamba nitakuwa nimepoteza nguvu nyingi mno. Kutokana sasa na macho yalikuwa yashazoea kiza, kiza ambacho kilianza kuonesha nuru kwa kutambua nipo sehemu gani, japo sikujua pale ni wapi. Nilifuata kichaka, nikafuata kichaka kilichokuwa mbele yangu kama hatua 50 hivi toka nilipokuwa nimesimama. Nilifikiria nikifika pale nitaingia kwenye kichaka ambacho sikuhofia wanyama au wadudu wakali, zaidi tu kwamba nilichokuwa nataka ni kuokoa uhai wangu ambao ulikuwa unadaiwa kwa bei rahisi mno. Nilitembea kwa kuchechemea, nachechemea huku mkono mmoja nikiwa nimeshika hivi kifuani. Sauti ambayo haikuwa ngeni masikioni mwangu nilisikia ikiniita. Kwanza nilisita, sikuitikia kwa kuhofia kujulikana kwamba niko pale, lakini sauti ile iliendelea kuniita jina langu ikiniambia, Shija, unakokwenda sipo. Huko unapokwenda Shija sipo, unapotea. Sauti hii iliniambia kabisa na iliniita, lakini mimi sikutaka kumsikiliza. Niliendelea kwenda. Sauti nazo zikazidi kusogea, zile za vicheko. Nilipotaka kutimua mbio, nilihisi maumivu kwenye goti. Na hapo ni kutokana na jeraha nilikuwa nimelipata wakati wa kudumbukia. Si nilikuwa nakimbia naanguka, najikwaa hivi na hivi, nikaangukia kwenye shimo. Sasa ile ninyanyuke niendelee kukimbia, sauti ile ikazidi kuniambia, Shija, usiende huko mbele. Usiende huko mbele, kuna makaburi, wachawi wanafukua maiti, usiende, watakuona. Sauti hii msikilizaji, ilikuwa ni sauti ya Helena, lakini sikujua Helena huyu yuko wapi. Nilikuwa nasikia tu sauti yake. Kwanza nikasimama, nikaitafuta hii sauti inatokea wapi. Nikasikia tena, Shija, rudi nyuma. Helena alinielekeza kwa sauti. Nilifanya kama alivyonielekeza kwa kurudi nyuma, kuifuata njia niliyokuwa nimekuja nayo, huku nikiamini kabisa huenda Helena anataka kunifanyia kitu kibaya huyu, kutokana na kwamba anataka kunirudisha sehemu kulikokuwa kuna vicheko vya wachawi. Lakini nilipiga moyo konde, nikarudi mpaka kwenye njia panda. Huwezi amini, nikamwona Helena anatokea kwenye kichaka. Kilikuwa ni kichaka kidogo ambacho hiki kichaka ninakikumbuka. Hiki kichaka nilikiona na niliona kama ndio sehemu ya kujifichia, kwamba hapa nikasema hapa nikijificha hapa naweza nikaonekana. Lakini kumbe nilimpita pale Helena. Helena ambaye alijitokeza akiwa katika mavazi yake ya kawaida kabisa. Mpaka nikajiuliza, ilikuwaje nimpite pale Helena na akaniacha mpaka nilipokuwa nimekaribia kichaka? Wakati Helena ananikaribia, sauti zikazidi kutusogelea. Lo, nilitaka kukimbia mbio, nikashangaa pap, Helena kanidaka mkono. Alinishika mkono ili nisikimbie. Helena akaniambia, Shija, unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi? Helena aliniuliza kwa ukali kidogo. Nikamwambia, Helena, watatukamata. Nilisema huku nikijitahidi kujitoa ule mkononi mwake kwamba niachie ili mimi nikimbie kule ambapo yeye alikuwa amenikataza nisiende. Lakini Helena alikuwa na nguvu, zilikuwa ni nguvu za ajabu. Yaani aliponikamata ule mkono pap, yaani pale nilikuwa kama nimenaswa na sumaku. Yaani kama nimefungwa hivi. Vuta hivi mkono wake hautikisiki, yaani kanishika hivi.
Mtoto wa kike alikuwa na nguvu za ajabu, sijapata kuona. Alafu Elena alikuwa ni mkali. Ilibidi ninywee pale pale nikawa mpole. Akaniuliza tena, Shija, unataka kwenda wapi? Nikamwambia Elena, husikii vicheko wanazidi kutusogelea? Kina nani? Nikamwambia hizo kelele huzisikii? Hivi unajua hizi kelele zinatokea wapi? Nikamwambia si huku unakotaka kunipeleka? Akaniambia Shija, ulipotaka kukimbilia ndipo ulipokuwa unajipeleka. Hizi kelele ni mtego wa kukusogeza walipo wachawi. Nikamwambia Elena, mbona imekuwa hivi? Mbona hawamheshimu tena mzee Manoni? Shija, kwani mzee Manoni umeacha kumuona kwa muda gani? Nikasema ni muda mrefu kidogo. Basi kwa taarifa yako, kuna kombora zito alipigwa katika kazi yetu ya uchawi na ikamfanya alale kitandani kwa muda mrefu. Na kwa taarifa yako, jana mzee Manoni ameiaga dunia. Shh, nyamaza. Shija, mzee Manoni kafariki jana usiku, na kijijini tayari taarifa zimeshazagaa kila kona, ila wewe ulitoka asubuhi kwenda shuleni ndo hukuwa na hiyo taarifa. Baada ya kifo cha mzee Manoni kulikuwa kuna sherehe kubwa sana ya kichawi, huku mama yangu akiwakumbusha wachawi kukutia we adabu, unatakiwa kufa kwa sababu mtu aliyekukingia kifua hayupo tena duniani. Nimekwisha mimi. Nilisema huku mikono ikiwa iko kichwani. Nilikuwa nimekata tamaa. Haya, msikilizaji, ile kinga ambayo alikuwa anaitegemea kijana Shija, ambayo ndo inamlinda asidhuriwe na wachawi, tayari mzee Manoni ameiaga dunia. Sasa nini kitamkuta Shija? Na tayari wachawi wamekumbushana, jamani, mtu wetu yule nani? Shija. Si alikuwa anakingiwa kifua? Shija tuko naye. Kudadeki. Bwana, mzigo unazidi kupamba moto. Tukutane katika sehemu ya 6, mzigo mtamu wa kuitwa Mazishi Yangu. Sasa hapa anachokiona msikilizaji, ndo hapa ambapo Shija anakwenda kushuhudia mazishi yake. Patamu. Bwana, story ndo kai imenoga sasa. Sasa hizi ndo tunakwenda kupata jina la story. Kwa nini imeitwa Mazishi Yangu? Ni kwa nini Shija alihudhuria mazishi yake? Ndo hapa sasa. Kumbe mzee Manoni aliaga dunia bwana. Tukutane kwenye sehemu ya 6. Patamu.